Habari yako daktari, vipi hali ya mama yangu? Je, tunaweza tukaondoka naye tukaenda nyumbani na mama yangu?
Salama kabisa. Habari ya kwako mrembo? Bila shaka mama yako ni Agnes, si ndio? Ndio.
Daktari, yule ndo mama yangu mzazi kabisa. Kwani kuna tatizo lolote ama kuna kitu ambacho mimi ningehitajika labda kununua ama ningehitajika kujua ambacho sijui?
Nilitaka kufahamu tu yule mama mcheshi mcheshi, na kumbe wewe ndo binti yake. Karibu sana binti. Mama yako hana tatizo lolote na tayari tumekwisha mhudumia, tumejitahidi vile tuwezavyo, tumempatia dawa. Kwa hiyo mama yako mimi ninachoona kikubwa ni stress tu, so ugonjwa mkubwa ni stress tu, inabidi mumpunguzie hali ya kuweza kupata mawazo. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote ambacho kinampatia mawazo, hebu jaribuni mkiondoe ili aweze kukaa bila stress. Umesikia dada? Na mambo yote yataenda vizuri iwapo mama yako akishaondolewa hiyo stress.
Sawa daktari, hakuna tatizo. Nitajitahidi kumfanya asiwe na stress. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo daktari. Nashukuru kwa kumhudumia mama yangu. Kwa hiyo leo tunaweza tukaondoka naye tukaenda naye nyumbani?
Bila shaka kabisa mgonjwa ameshapona na tayari tumeshamdischarge. Mnaweza mkaondoka naye mida hii ya saa 10 mkarudi naye nyumbani, ila zingatia hayo niliyokuambia, mwondoleeni vitu ambavyo vinamwekea stress, mwekeeni vitu ambavyo vitamuentertain ili aweze kusahau stress. Sawa sawa.
Sawa daktari, hakuna tatizo kabisa. Nitajitahidi kwa uwezo wangu ili niweze kumlinda mama yangu na hizo stress.
Utakuwa umefanya jambo jema ambalo litamsaidia yeye kuweza kujiondoa katika hiyo stress ambayo aliyoko nayo. Na pia tayari nimempatia karatasi ya dawa, usisahau kununua dawa kidogo, alikuwa na maumivu ya hapa na pale, ili ziendelee kumshushia maumivu. Kwa hiyo mimi sina kingine, mnaweza mkaenda.
Asante sana daktari, nimekuelewa kaka. Asante sana, ubarikiwe. Mama, daktari si amesema upumzike mamangu, mbona sikuelewi? Mbona unatembea tembea tu? Unaenda wapi mama yangu? Eh? Ama kuna sehemu ambayo unataka ama kuna kitu ambacho unataka alafu huwezi kusema? Hebu niambie mimi nikakutafutie. Mwanangu, mimi siumwi, mbona kama unanilinda? Mimi natembea tembea ili miguu ikaze kidogo, nasikia kama napata uchovu ama naishiwa na nguvu. Kwa hiyo ninapotembea tembea nasikia kama miguu inakaza. Eh? Namtafuta mjukuu wangu Imelda, yuko wapi? Imelda mmemtuma wapi? Ka mama na huyo Imelda. Imelda ametoka, ameenda na dada, wameenda dukani, watarudi mama. We nenda kapumzike, Imelda akija nitamwambia aje akufuate. Najua umemmisi mke mwenzio, basi atakuja ili muweze kuzungumza hayo mnayotaka kuzungumza. Mama yangu na wewe na huyo Imelda. Kwa hiyo mimi tena sio kitu. Wakati wako umepita mama, sasa hivi ni wakati wa mke mwenzangu, ndo maana namtafuta mke mwenzangu tuweze tukae tuongee mambo mawili matatu, mimi na mke mwenzangu. Yamekuwa hayo mama. Basi atakuja, we nenda chumbani, atakuja. Na akija nitamwambia aje akufuate chumbani. Huyo mke mwenzako na wewe mna lenu jambo nyie. Na nikilijua hilo lenu jambo nyie, wewe na mke mwenzio. Ngoja. Hapo sasa umenena mwanangu. Akija mwambie mke mwenzake anamtafuta, mimi na yeye hatujamaliza mambo yetu. Ha? Tuna mambo machache ya kuongea. Hajanisimulia stori za nyumbani kwao. Unajua tokea mtoto wangu aoe bado sijapata stori eh? Kwa hiyo mimi nataka niongee na mjukuu wangu tupige stori. Nimekuelewa mama yangu, nenda basi ndani, nenda mama. Sawa, wacha niende, manake wewe unataka mimi nikae ndani, yani unataka tu mimi nikae ndani, nikae ndani, utaki kuniona nikiwa natembea tembea huku nje. Ngoja niende mama, nisije nikakuuzi mwanangu, na kujua wewe. Imelda, bibi yako alikuwa anakutafuta, manake alivyokuwa ananisumbua kidogo anitoe roho. Hebu nenda kamsikilize bibi yako huyo anasemaje. Huyu mke mwenzangu naye anavyonisumbua, ngoja niende nikamsikilize bibi. Mjukuu wangu, ulienda wapi eh? Mbona uliniacha tena mwenyewe jamani? Au mnapenda mimi ninavyokaa mwenyewe huku nyumbani? Bibi bana, nilienda dukani. Shangazi alitutuma mimi na dada, kwa hiyo nilienda dukani. Unataka nini bibi nikakuchukulie? Si unajua koo linaniwasha kidogo, hebu fanya mambo bwana, koo limekauka mjukuu wangu. Bibi, so leo nilikwambia Jumamosi, ngoja dawa zitulie tulie bibi, ndo kwanza umerudi hospitali. Sawa bibi, Jumamosi nitakupa. Jumamosi nikifa sasa eh? Nikifa Ufi bwana bibi, ufi eh? We utakwepo tu, nakwambia bibi, utakwepo tena, utakwepo muda mrefu wewe. We ngoja uone. We Kiberenge, njoo ukae hapa, nina mazungumzo na wewe, mazungumzo ya mimi binafsi na wewe. Sasa mama, unamkasirikia nani wakati kina shangazi wenyewe wameshaondoka, tumebaki wawili? Wewe una hasira gani tena? Nimekwambia njoo ukae hapa, kaa hapa eh? Wacha kunisimamia kama unataka kuninyonya damu. Hebu kalisha makalio yako hapa. He, yamekuwa hayo jamani, wacha nikae nione. Kiko wapi? Kiko wapi? Nilivyokuwa nakwambia wale sio ndugu zako, ulikuwa unanielewa? Hmm? Ninapokuambia kitu mimi kama mama yako unatakiwa unisikilize. Wale sio ndugu zako. Wangekuwa ni ndugu zako leo si ungeondoka nao? Ungeenda kumsalimia huyo bibi yao ambaye anaumwa eh? Si ungeenda? Lakini angalia wameondoka nani? Shangazi na Imelda. Mimi nikikwambia wale hawakuhusu, huo unasikiliza. Umesikia binti? So unajidai kichwa ngumu, unajidai kichwa ngumu wakati mimi ndo ambaye nakupa maisha siku zote. Unajidai kichwa ngumu, kichwa ngumu. Kwani mama, wale wakienda tatizo liko wapi eh? Yule ni bibi yake Imelda na yule ni mama yake shangazi eh? Ni mama yake na baba. Umesikia mama? Mimi ninachojitahidi ni kulipa fadhila kwa huyu baba. Kama sio huyu baba ambaye angetustiri mamangu, leo tungekuwepo hapa, ungekuta tunarandaranda barabarani. Ni nani ambaye angetusaidia eh? Ndugu wote wameshatutenga, wamekuchoka mama yangu eh? Tumebaki mimi na wewe. Ndo maana mimi najaribu kukuambia mama yangu, kula na kipofu sio lazima umkamate mkono, kwani tukiishi na hao wote vizuri, sisi tunakuwa familia moja ambayo inakuwa ina furaha eh? Hata kama mimi sio ndugu yao wa damu, lakini naweza kuwa ni ndugu yao kutokana na wewe mama yangu kuolewa na baba yake Imelda. Yaani wewe haujaliona tatizo kabisa, haujaliona tatizo kabisa. Unajidai ni kipofu sasa, umefungwa eh? Unajidai yani wewe bado unajidai una mapenzi makubwa na huyu baba eh? Hulioni tatizo wewe? Nakwambia wewe sio damu yao eh? Wangekuwa ni damu yao wewe, sasa hivi usingekuwepo hapa, ungekuwepo huko na bibi yako na wewe eh? Hao ndugu zetu kututenga, wala hao wasikupe kichaa, kwa sababu sisi tukishapata mali hapa tutapata marafiki wapya na hao ndugu pia watarudi katika himaya yetu. Ni nani ambaye anakuja huku nyumbani sasa hivi? Una rafiki ambaye anakuja? Ama ni hao akina shangazi wamerudi? Ama ni babako? Wacha nikafungue mlango nione, maana kuna watu wengine wanakuja nyumbani kwa watu bila taarifa. Ama ni yule house girl ambaye babako alisema ataleta. Wacha nikamwangalie. Habari ya kwako binti, nikusaidie nini? Shikamo mama, nimeagiziwa hapa na baba nije nifanye kazi. Wewe ndo mfanya kazi mpya, umeagiziwa hapa. Unaitwa nani binti? Eh? Umetokea wapi? Ndiyo mama, jina langu naitwa Sara, nimetokea maeneo ya kwa Mzee Kipenga ndani ndani huko Chanika. Sawa binti, karibu, karibu ndani, karibu sana. Sara, kwa sasa utakwenda kujiandaa, alafu nina mazungumzo kidogo na wewe kabla haujaanza kazi. Nitapenda nizungumze na wewe mawili matatu kuhusiana na kazi. Umesikia binti? Sawa mama, hakuna tatizo, nimekuelewa. Rina, Rina, we Kiberenge njoo hapa. Abe mama, nakuja. Jamani mama, si nimemkimbia huko eh? Nimekuja kuangalia zangu movie zangu, naona ameanza kunisumbua. Mama, kwa nini anapenda sana kunisumbua jamani? Ah, wakati mwingine bwana, unahitaji upate upumzike, lakini mama anakazana kukuita. Leo nimeshafanya kazi huku ndani jamani eh. Imelda kumbe alikuwa anachoka. Wacha niende kabla hasira zake hazijaanza, maanake yule mwanamke kwa hasira hajambo eh? Na akipata hasira kila mtu kwake anamwona mbaya. Ngoja niende. Rina, huyu ni mgeni amekuja, nataka umpeleke bafuni akaoge. Akishamaliza kuoga, tuna mazungumzo kidogo kabla hajaanza kazi. Umesikia? Mfanye haraka. So unaenda sasa, unaanza kutoa na siri za familia, maanake nakujua kidomo mbwabwaja eh? Ufunge iko kidomo chako, mpeleke akaoge. Akimaliza kuoga mje hapa, umlete hapa sebleni, atanikuta hapa tuweze kuzungumza mimi na yeye kuhusiana na kazi ambayo nataka kuifanya. Sawa mama, hakuna shida, mi nitampeleka. Mi sio kidomo bwabwaja mamangu. Eh, mbona unanipachika majina mabaya mabaya vipi tena mama?
Nampeleka mama. Haya, ufanye haraka sasa. Umesikia we binti? Jamani, huyu mwanaume jamani, amekwenda kuleta kitoto kidogo kibichi. Hiki kitoto sikitanipindua huku ndani, sikitanipindua huku ndani. Kitoto kinakuja kimevaa suruale, suruale imeshika hayo makalio, na huku amevaa kitopu, yaani amependeza kuliko hata mama mwenye nyumba. Kweli inawezekana amekuja amepaka maskara, halafu amekuja kufanya kazi. Kuna mtu ambaye anakuja kufanya kazi amepaka maskara kweli eh? Au huyu mwanaume ameleta mke wake mdogo huku nyumbani eh? Au ameleta mke wake mdogo huku nyumbani, huku tata kibinti anatembea kanako akakiona akileta huku nyumbani akasogeze karibu eh? Jamani, nitajua tu kwa sababu huyu mwanaume ananitafutia matatizo, yaani kila siku anajaribu kuniingizia matatizo mimi, matatizo mimi na uzee wangu wote, huyu lazima nimpe sheria ngumu, na kama hataki aanze kukusanya virako, harudi kwao huko, sijui amesema Chanika, sijui kwa babu nani eh? Mimi sitoweza kukaa na mke mwenzangu huku ndani eh? Kwa sababu sasa tutakuwa tunapigana vita ya wengi. Bora nibaki na wale ambao tayari tumeshajuana tunapigana vita gani eh? Hichi kitoto jamani, hata mimi ningekuwa mwanaume hiki kitoto si ningeoa eh? Huyu mume wangu si ameanza kunichezea akili, anaonekana mpole, lakini kumbe ana mambo yake mengi, ana uhuni mwingi eh? Ananiletea mimi kitoto kidogo namna hii huku ndani eh? Kibinti kidogo, kibinti kimesuka sijui mtindo gani ule eh? Mimi nimesuka sijui nywele zinakwenda nyuma twende kilioni, sijui ni nywele gani hii jamani. Nimekaa nao sasa mwezi unaisha eh? Kibinti nywele kimesuka, yani kinaonekana kabisa kimesuka kwa ajili ya kuja kufanya kazi. Kwani kazi za ndani uje umevaa vile, uje umesuka vile? Unaitwa nani? Mimi jina langu naitwa Rina. Vipi wewe mwenzangu, unaitwa nani? Naitwa Sara, nimetokea Chanika na ninafurahi kukufahamu Rina. Samahani Rina kama nitakuwa nakukwaza, lakini mama yako anaonekana mkali sana eh? Hapigi kweli? Manake mimi naogopa wamama ambao wanapiga. Sio kwamba nakucheka, hapana, lakini utamzoea tu, ndivyo alivyo, utamzoea. Ukikaa siku mbili tatu hapa utamzoea, ondoa shaka kabisa katika hilo. Du, ngoja tuone, maana nimeogopa. Afadhali nimefanikiwa kuweka dawa zangu, sasa naweza nikaanza kukaa kwa amani, kwa sababu hivi vikwazo vinavyokuja sasa hivi, yaani sioni mimi nikivipita hivi vikwazo eh? Sioni nikivipita hivi vikwazo, nikijaribu kumtenga huyu mwanaume na watu, naona bado kuna vikwazo ambavyo anajaribu kuniletea, maanake watu ambao ananikutanisha nao ni watu ambao ni vikwazo kwangu eh? Sasa ngoja nione dawa yangu ambavyo itakavyokuwa inafanya kazi.
Mke mwenzangu, nimesikia babako ameoa. Ameoa nani? Eh? Ameleta kimwanamke kidogo kidogo babako. Hmm? Ameleta kamwanamke kazuri. Ako kamwanamke ni karembo. Hmm? Ni karembo kama mimi.
Bibi bwana eh? Ungemwona huyo mamangu, shangazi anamwitaga mzee. Ungemwona mwenyewe bibi, ungekuja umuone mama yangu huyo.
Baba yako ameenda kuoa mzee. Mzee anampeleka wapi? Eh? Mimi nataka wajukuu, bado nataka wajukuu. Nataka nyie muwe wengi. Muwe wengi, yani niringe. Eh? Nipate wake wenzangu wengi, nipate waume zangu wengi, eh? Ameenda kuoa mzee. Mzee sasa ana kazi gani mzee? Eh? Amemleta kwa faida ya nani sasa huyo mzee? Hebu aje hapa nyumbani kwanza nimuulize maswali aweze kunijibu, asifanye mchezo na mimi.
Bibi bwana eh, utaki mimi niwe mwenyewe? Bibi mwenyewe natamba, natamba bibi natamba. Binti, karibu kazini. Ulisema unaitwa Sara, si ndio? Karibu sana. Hii nyumba ina masharti yake ya kuweza kuishi, na kama utakubaliana na masharti haya ndo utaweza kuishi hapa. Sharti la kwanza, mavazi unayovaa sio mavazi ya heshima. Mimi kama mama mwenye nyumba, unaona navaa kitenge kubwa kubwa na pamoja na t-shirt. Umeelewa binti? Wewe unavaa vinguo vidogo, vinguo vya mbano. Hiyo mimi siwezi kuruhusu hapa nyumbani. Unatakiwa uvae manguo makubwa makubwa ya kukustiri. Halafu maskara hapa hapana.
Naweza nikakuacha ukasuka nywele, lakini kupaka lipostiki, kupaka wanja, kupaka ka makeup, hapana, hapa hapana. Utakuwa haujaja kazini, umekuja kwenye fashion show. Na mimi siwezi kuruhusu uweze kuja kwenye fashion show, eh? Kama unaona utaweza kazi, hayo mambo inabidi ukubaliane nayo, kwa sababu mimi siwezi kuruhusu. Mama, nimekuelewa, lakini mimi sina nguo nyingine zaidi ya hizi ambazo nimekuja nazo. Sasa nitavaa nini mama? Kuhusu hilo, we niachie, mimi nitatafuta nguo zangu ambazo zimenibana kubwa kubwa nikupe, alafu nitakwenda sokoni nikanunue manguo ya kuweza kukupatia, lakini hauwezi kukaa hivyo. Hata mgeni akija, itakuwa ni aibu. We umevaje vinguo vidogo vidogo ambavyo havina adabu mbele ya wageni? Mimi usinichukulie vibaya binti, lakini mimi nataka nikufundishe heshima. Umesikia binti? Sawa mama, nimekuelewa. We nitafutie vyovyote vile, kwa sababu mimi kazi kwa sasa naitaka mama yangu. Nashukuru.